Karibu sana mtazamaji wa EATV. Huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles. Huwa tunakutana na kujadili masuala mbalimbali mtambuka. Hii leo tukigusia suala la uraia pacha na kuangalia tija zake ziko vipi. Serikali tayari kupitia Mheshimiwa Rais imeshaahidi hadhi maalum kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi ya Tanzania. Limekuwa ni swala ambalo linapigiwa kelele kwa sababu baadhi ya nchi tayari ukijaribu kufuatilia zenyewe zimesharuhusu uraia pacha. Kwa mfano jirani zetu Kenya wenyewe tayari wameruhusu uraia pacha na inasemekana wanapiga fedha nyingi sana kupitia hilo suala la diaspora za Kenya inayoishi nje ya Kenya wakiwa na uraia wa nchi zaidi ya moja, Kenya na mataifa ambayo wanatokea. Hapa nyumbani Tanzania haliko moja kwa moja, lakini kuna dalili mara baada ya serikali kuonyesha nia ya kwamba ni suala ambalo linafanyiwa kazi. Suala hili litakuwa lina tija kiasi gani? Moja kwa moja nina wageni ambao nitajadili nao. Moja kwa moja niko na Balozi Mindi Kasiga akitokea Wizara ya Mambo ya Nje ya hapa Tanzania. Tutakuwa tukijadili naye katika upande wa serikali. Nitakuwa vile vile na Kamala Dickson akiwakilisha vijana mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya safari za nje ya Tanzania kwa wingi sana kwa shughuli mbalimbali. Peter Madeleka wakili huyu nitakuwa naye hapa ndani ya studio vile vile katika uchambuzi wa masuala ya kidiaspora akibobea katika sheria hizo hususan za kimataifa. Nje ya studio niko na Dr. Frederick Longino ambaye ni mwenyekiti wa Watanzania wanaoishi huko Scotland, yani Tanscot pamoja. Nyote nikiwalika karibuni sana.
Asante.
Dr. Frederick Longino, tunashukuru sana kujiunga nawe ukiwa hapo Edinburgh, Scotland. Asante sana kwa muda wako. Habari za muda huu?
Nzuri tu Samson, habari za huko studio na Tanzania.
Tanzania tujambo kabisa. Labda tuanze naye hapo moja kwa moja. Swala la uraia pacha ni kwa kiasi gani Watanzania mnaoishi nje mna hamu nalo?
Kwa Watanzania walioko nje ya nchi wanayo mawazo au maoni tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanakubaliana na uraia pacha kwamba ni swala ambalo linahitaji kufanyiwa kazi na serikali na hiyo ruhusa ya kisheria iwepo au ya kikatiba. Lakini tunao pia wengine ambao wanadhani serikali imetoa hadhi maalum labda inawafaa. Kwa hiyo kuna hoja mbalimbali ambazo katika pande zote zinaonekana kuwa zina mashiko kwa lugha ya kikwetu.
Okay.
Kwanza katika swala la uraia pacha, baadhi ya wanachama wetu au wanadiaspora wanadhani kwamba kuna ile hali ni ile haki ya kuzaliwa nayo kwamba ule uraia wako unatokana na wewe umezaliwa, damu yako iko wapi, imekuwa ya Kitanzania kule. Kwa hiyo haipotei ile damu. Ndio maana tunasema maji, damu ni nzito kuliko maji, kwa sababu ya huo uhusiano kwamba mimi hata leo nikikaa nje ya nchi bado nakumbuka nyumbani kwetu, kuna ndugu zangu, kuna wajomba zangu, kuna mama yangu, kuna bibi yangu na hata wanaukoo wengine. Kwa hiyo huwa hatusahau. Hata kama ukikaa Dar es Salaam bado utakuwa unakumbuka nyumbani kwenu. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo ipo, ambayo baadhi ya wanadiaspora wanadhani kwamba hiyo ni ya kiasili, haiwezi kachukuliwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mfano kama hapa Uingereza ikitokea hata mtu ambaye amezaliwa hapa lakini wazazi wake ni kutoka nchi nyingine ya kigeni, akafanya kosa, akawekwa labda gerezani, haya makosa makubwa makubwa, mfano labda ya madawa au inaweza ikawa mambo ya ulawiti au vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo akikaa gerezani, baada ya hapo anaweza akarudishwa kule kwao. Yeah. Na kuna kesi moja ya dada mmoja Shamim Begum ambaye alipotelea kwenye mambo haya ya ugaidi. Sasa alikuwa Mwingereza ambaye amezaliwa Uingereza, lakini kwa sababu alienda kushiriki kwenye vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria za nchi, amezuiliwa kuingia nchini. Yeah. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo yanaongelewa kwamba sasa uasili bado uko pale pale, hata kama ukipewa uraia wa nchi nyingine, lakini uasili haupotei.
Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo wanaona kwamba ndio inayotufanya tuone kwamba uraia pacha ni muhimu kuwa nao automatically.
Okay. Asante sana Dr. Frederick Longino ambaye moja kwa moja Balozi Mindi Kasiga hapa alikuwa akikusikiliza kwa makini sana. So far, kwanza hongereni sana kwa kuendelea kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na nchi zingine, hususan ujio wa hivi karibuni wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris.
Asante.
Mlifanya vizuri sana kwenye mapokezi yake. Labda mchakato upoje hususan katika swala la hadhi maalum kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi?
Asante kwanza kwa mwaliko na asante kwamba nimeweza kusikia masuala ya mdau kutoka Edinburgh, lakini pia na wenzangu ambao tuko hapa studio tutaweza kuwa na mjadala mzuri ambao utatoa chachu kwa serikali pia kuchukua hatua ambazo tunadhani ni stahiki kwa ajili ya kukamilisha hilo. Kwenye hotuba yake ya kuchukua nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoanza ngwe yake ya uongozi, swala la hadhi maalum na swala la diaspora kwa ujumla aliwekea uzito maalum. Na nikisema uzito wa kipekee, unajua kila kiongozi anapoingia madarakani huweka mwongozo kwenye masuala mbalimbali ya kisekta. Sasa mwongozo aliotoa, sisi tunaamini hiyo ndo dira yetu kwa kipindi hichi ambacho tunatekeleza majukumu yetu ya kidiplomasia kwenye upande wa wizara. Kwa hivyo kila rais anapoingia madarakani, wizara tunaangalia mwelekeo wake katika utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje ukoje. Huo mwelekeo ndio utakaotupa sisi hatua za kuchukua za vipaumbele kulingana na utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje, kwa sababu sera ipo, lakini unaangalia katika maeneo gani huyu mheshimiwa anataka tutoe nguvu ama tutoe msukumo. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia alitoa mwelekeo katika mambo kadhaa makubwa ambayo yalielekeza wizara sasa tuhuishe sera yetu ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Sera ilipoandikwa bado inakidhi masuala mbalimbali ya kidiplomasia, lakini kulingana na mazingira ya sasa tukaona ni muhimu tujibu sasa zile yale maagizo ambayo yametolewa na mkuu wa nchi. Agizo mojawapo ilikuwa ni diaspora. Jinsi gani ambavyo tutaweka msukumo wa kuangalia jinsi ya kumlinda mwana diaspora Mtanzania anayeishi nje ya nchi, nje ya mipaka Tanzania, ili namba moja kuendeleza ustawi wake huko aliko, lakini namba mbili kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akatoa mchango kwa taifa lake kwa namna yoyote ile, aidha ni kuleta hela nyumbani ama kuanzisha mfumo wa kujiendeleza au chochote kile. Lakini la tatu ambalo pia ni kubwa zaidi katika mahusiano yetu ya kidiplomasia ni kwamba kuendeleza taaluma ama wanataaluma mbalimbali wa Kitanzania ambao wanaishi nje ya nchi. Kwa mfano hapa mdau aliyoko Edinburgh, Dr.
Dr. Fred.
Fred, kama kuna kitu ambacho tunadhani anaweza akakifanya kwenye taasisi za kimataifa zilizoko nje ya nchi, tunataka kujua Dr. Fred huko Edinburgh anafanya nini. Yeye ni mwanataaluma kabobea kwenye masuala yepi? Kazi hiyo ama kitu anachokifanya kinaoana na kazi inayotangazwa labda kwenye jumuiya kubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua kwamba tukimpendekeza ama tukipendekeza jina na CV ya Dr. Fred itakuwa na manufaa zaidi, kwa sababu tutakuwa tumemwenzi Mtanzania katika hiyo taasisi na kupeleka Watanzania wengi zaidi kwenda nje.
Kwa hiyo Balozi Mindi, unataka kuniambia mtu kama Dr. Freddy pale Scotland ni huo utaratibu ukija, maanake mtakuwa mnajua anafanya nini na anawezaje kuchangia maendeleo kwenye nchi yake, si ndio?
Ni kweli, sahihi kabisa. Hiyo ni mojawapo ya faida za kuipa kipaumbele swala zima la diaspora.
Okay.
Lakini pia tukiangalia sasa kama nchi tunanufaikaje ama tunawanufaisha vipi hawa Watanzania, kwa sababu kwa upande wa nchi tumeangalia tutanufaika swala la remittance, swala la kuangalia placement ya watu kama hao kwenye mataifa, kwenye taasisi za kimataifa, lakini yeye kama mwana diaspora, je, ana faida gani?
Asante sana, nitarejea kwako. Kabla sijaja kwako Wakili Madeleka, hebu kwanza nipitie maoni ya watu kupitia mtandao wetu wa Twitter @EastAfricaTV. Theophilus anasema Kuwa na uraia pacha inaweza kuwa na manufaa kadhaa kama vile kupata fursa za kikazi. Kuwa na uraia pacha kunaweza kukupa fursa zaidi katika kazi ya nchi mbili tofauti. Kuwa raia pacha inaweza kuwa na manufaa kadhaa, kama ndivyo alivyoandika Diwani Official. Anasema binafsi sioni faida ya uraia pacha. Hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikataa hili jambo, maana ukiruhusu uraia pacha unakuwa rahisi kuendekeza ugaidi katika nchi. Ndivyo anavyoandika. Wakili Peter Madeleka, haya ni mawazo ya wananchi ambao wako ndani ya Tanzania, lakini hata kule kwa mujibu wa Dr. Fredi kule Uingereza anasema pia kuna watu wanatashwishwi, wako njia panda kuhusiana na hili swala. Limekaaje?
Nakushukuru mwandishi kwa fursa hii ya kuja kwako leo hapa na kutoa maoni yangu na uzoefu wangu kwenye swala hili la uraia pacha. Tuna sheria ambayo inasimamia masuala ya uraia ambayo ni sura namba 357 ya mwaka 95, na katika sheria ile kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kimezungumza namna gani mtu anaweza akawa raia wa Tanzania. Mtu anaweza kuwa raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, mtu anaweza akawa raia wa Tanzania kwa kurithi, na mtu anaweza akawa raia wa Tanzania kwa kuandikishwa. Na katika sheria hiyo pia nadhani imeingia akilini vibaya kwa muda mrefu, kwa sababu sio kwamba kwa ujumla hatuna uraia pacha kwa sasa hivi. Sio kwamba ni kweli hatuna uraia pacha. Mtanzania ambaye amezaliwa nje ya mipaka ya Tanzania na wazazi wawili ambao ni Watanzania, huyo Mtanzania anakuwa na uraia wa aina mbili. Anakuwa na uraia wa Tanzania wa kurithi kwa sababu ya wazazi wake ni Watanzania, na anakuwa ni raia wa nchi alikozaliwa huko. Kwa mfano Balozi Mindi hapa aliwahi kufanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania. Kama akibahatika kupata mtoto nje ya mipaka ya Tanzania, mtoto wake anakuwa ni Mtanzania kwa sababu yeye ni Mtanzania, na mtoto huyo atakuwa na uraia wa Marekani kwa mfano kule alikozaliwa. Hii ni kwa mujibu wa standard za kimataifa. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa ni raia mpaka atakapofikisha miaka 18, ana raia wa nchi mbili. Ni raia wa Tanzania lakini ni raia kule alikozaliwa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kumbe sheria inaruhusu kuwa na uraia pacha kwa katika mazingira fulani. Lakini kuna mazingira mengine pia yanaruhusu uraia pacha. Kwa wanawake kwa mfano wa Tanzania, wakiolewa na wanaume wa nchi zingine, wanayo haki ya kuchukua uraia wa kule wanakokwenda kuolewa. Lakini hiyo haiwaondolei uraia wao wa Tanzania, haiwaondolei. Lakini utaona katika mijadala ambayo inafanyika kwenye majukwaa tofauti inazungumzwa kwamba Tanzania hakuna uraia pacha. Ni kweli imezungumzwa hivyo katika kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia wa Tanzania. Lakini kwenye kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kuna hayo mazingira ya mtu anaweza kuwa raia. Kwa hiyo nafikiri ni wakati muafaka sasa, na mshukuru balozi katika mchango wake amesema serikali inafanyia kazi swala hili na imeshaanza na hatua fulani, wamefikiria kuanzisha mchakato wa hadhi maalum special status kuelekea katika kurasimisha kabisa sasa kama tunakuwa na uraia pacha au hatui nao. Kama hatui nao kwa sababu gani, na kama tutakuwa nao kwa sababu gani. Lakini kwa kumalizia tu kwenye swali hili ni kwamba kuna sijawahi kusikia hasara za kuwa na uraia pacha. Kwa mfano, Tanzania ni mshirika katika jumuiya mbalimbali za kikanda na za kimataifa. Kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi karibia zote zina sera ya uraia pacha. Na ingekuwa ni vizuri serikali ikaenda kujifunza kama wenzetu hawa kwenye hizi jumuiya SADC na Afrika Mashariki wamekubali kuwa na uraia pacha, madhara gani yanatokea katika hizo nchi ambayo hayawezi kutokea tukiwa ndani kama jumuiya. Lakini kubaki na misimamo ya kihistoria kwamba Mwalimu Nyerere alikataa, Mwalimu Nyerere sijui alikubali, dunia inabadilika, ni sio static, ni dynamic. Kwa hivyo ndivyo naweza nikajibu swali hilo ndugu mwandishi.
Sawa sawa. Dickson Kamala, kwa uzoefu wako kama kijana kupita huku na kule katika nchi mbalimbali, ni swala ambalo umeliona vipi wakati huu ambao serikali imeonyesha nia ya kutaka kuliweka wazi?
Nadhani kuna point kama mbili au tatu. Ukiangalia swala la uraia pacha na ukiachana na kwamba wenzetu wamesogea mbele, nadhani kwa Tanzania imekuwa ni kama utamaduni. Yaani kwenye jambo lolote huwa tunaenda kidogo kidogo kwanza kuangalia ni namna gani matokeo yake yatakuwaje. Na sio tu kwenye swala la uraia pacha, na kwenye mambo mengine mengine kidogo ambayo yametokea. Lakini ukitizama fursa na ukitizama changamoto, Hizi ndo zinaweza zikakupa nafasi ya maamuzi na nadhani serikali bado wanaangalia hili. Nakumbuka kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kuna kipindi alikutana na diaspora kule nje, akamwambia, akasema mnaweza mkaja kuinvest nyumbani, mnaweza kufanyeje. Walivyofika hapa ulikuwa mgogoro mkubwa na waziri wa ardhi. Kipindi kile akamwambia, akasema hamwezi kumiliki ardhi. Akasema watu wakasema wanataka kuinvest, wakasema hamwezi. Kwa hiyo kukawa kuna big debate huku anasema kwamba mheshimiwa ameruhusu, lakini kwamba diaspora kule ni nyumbani kwetu na tunaweza tukaja tukainvest na tukafanya hivi vitu. Kwa hiyo kama watangulizi wengine ambao wamesema, nadhani kwenye faida na changamoto, ukiwa na diaspora wengi nje ya nchi, maana yake ukiona mtu amefikia hatua ya kuondoka nyumbani kwenda sehemu nyingine kutafuta, maana yake anaenda kutafuta kwa ajili ya watu wa nyumbani. Kuna kamsemo Mwalimu Nyerere alikuwa anakatumia zamani, anasema ukitumwa na watu kwenu kwenda kuemea, ukafika kule ukala chakula ukashiba ukawasahau wa nyumbani kwenu, siku ukirudi utakuwa umefanyia makosa makubwa sana. Sasa maana yake ni kwamba hao watu ni wamezaliwa hapa, wameenda kutafuta fursa nje na wanaona namna ya kuweza kuwekeza huku nyumbani. Lakini sasa ukifika hapa nyumbani kuna sheria ngumu sana za mtu ambaye ni diaspora kuwekeza hapa nyumbani. Lakini hata wale ambao wanasema kwenye masuala kwa mfano kama ya usalama na kwingine huku, bado na wenyewe wana hoja, kwa sababu kuna mfano mmoja niona watu walikuwa wanaongea kwamba mtu kama ni raia, ana uraia pacha, amefanya makosa kwenye maeneo mawili tofauti kwenye zile nchi zake zote, afu akakimbilia nchi nyingine akiwa anatafutwa, ni namna gani mnaweza kudili naye? So kuna some of the issue, kuna issue ambazo unaziangalia kwamba ya tunaweza tukaenda, lakini namna gani ya kuweka mitigation. Kwenye kila sehemu kunakuwa na changamoto zake, lakini mnaangalia ni namna gani ya kuweza kuweka utaratibu mzuri wa kuendana nayo hayo maswala. Kwa hiyo ukiangalia kama sasa hivi tunayo fursa kwa mfano kama zile za kutokea uhuru, utaratibu ambao ulitengeneza kina Mwalimu na wenzake za watu kusafiri kwenye hizi nchi za SADC, East Africa, kwa sababu ni membership na watu wanaweza wakapata kazi na wakainvest na wakafanya kazi. Nadhani hiyo imekuwa ni nzuri, lakini sasa ukivuka mipaka ambao wako mbali, US, Canada, sio wapi ambako sasa sila hatuna access, inabidi tutengeneze utaratibu wa kupata namna ya kuweza kunufaika, kwa sababu dunia inaenda mbali na zile ni resource ambazo nchi inabidi inufaike nazo. Yaani kwa mfano kama sasa hivi unaona tunakaribia kipindi cha uchaguzi, diaspora washiriki hata kwenye uchaguzi, pamoja na kwamba bado wana own passport ya Tanzania, lakini hawashiriki kwenye uchaguzi ambayo ni haki ya msingi ya mtu kushiriki. Yaani maana yake hapa sasa inabidi tuanze kuchangamsha bongo kuona ni namna gani tunapiga hatua ya kufanya inclusion. Yaani hata kama hii ambayo umesemea mwanzoni kwamba serikali inaangalia utaratibu, lakini namna gani tunaenda mbali kuangalia kwamba hawa watu tunaanza kuwaleta karibu na kuonyesha kwamba this is your home. Wale wapigania uhuru walikuwa na msemo wao wanasema Africa is home and abroad. Yeah, yani ukiwa abroad Africa is still your home. Kwa hiyo lazima utarudi tu anytime. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Kenya wamefanya uchaguzi mwaka huu na tuliona diaspora ikipiga hata Rwanda by the way, wao wakipiga kura.
Yeah, hata Rwanda.
Masuala ya uraia pacha. Dr. Fred, ukiwa hapo Scotland, hebu tuambie nyinyi mnaonaje huu kwanza hizi changamoto ambazo zinaguswa hapa, mambo ya kiusalama hayo, masuala mengineyo, mnadhani ndio ambayo yanaweza kaya yanachelewesha serikali kusema sasa ndio mambo yawe sawa?
Nadhani matatizo makubwa yako katika sehemu mbili. Ya kwanza ni hofu ya kila ambacho hatukijui, yeah? Fear for unknowns. Halafu cha pili ni kwamba mijadala yetu mara nyingi imejikita katika hisia, yeah? Sio katika ushahidi, yani evidence based discussion. Kwa nini nasema hivyo? Ni kama ambavyo tunasema madaktari wanasema kwamba hofu inaweza ikamuua mgonjwa, na unapokuwa na hofu unashindwa kutafuta suluhisho, na pengine inawezekana ukawa ni utamaduni wetu nitakuwa nimekosea kusema utamaduni wetu, ni kasumba yetu labda pengine kwamba mara nyingi Huwa tukiona changamoto tuna hofu, badala ya kutafuta majawabu, yani solutions, tunakaa, yani tunajificha kwenye hofu, kwa sababu sasa hivi dunia kama alivyosema wakili msomi hapo Madereka na hata Kamala, ni kwamba dunia imebadilika. Sasa hivi kila ukisafiri tayari, kwanza katika passport tu tunatoa nani biodata, yani kwamba kuna vidole, kuna taarifa, hata NIDA tu una taarifa zako mpaka kwenye kijiji chako, yeah? Hata hivyo hivyo kwenye passport, na ukisafiri taarifa hizo zipo na zinakuwa shared, yeah? Na hata kwenye mahusiano yetu na Interpol, hizo taarifa zipo, zikihitajika zinapatikana, whether umeenda Marekani, umeenda Australia, umeenda Nigeria, hizo taarifa zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo kuna hofu ya kile ambacho sisi tunapenda kujifichia huko. Mimi nadhani mjadala ungefikia au serikali ingetafakari kwamba okay, hizi ndio changamoto zetu, tufanye nini sasa ili tuweze kutatua hizi changamoto, kushirikiana na wadau mbalimbali, karibisha ubunifu, karibisha ubunifu wa njia za kuweza kutatua hizi changamoto. Kama ni teknolojia, acha watu waje na teknolojia ya kutatua mambo ya usalama. Kama ni sera, acha itungwe sera ya kuweza kusaidia kutatua hizi changamoto. Lakini tukijificha huko, tukijificha kwenye hofu, maana yake tunashindwa sasa kuwa wabunifu. Tumesema kwamba ni kama watu waliokata tamaa. Kwa hiyo hata tukiangalia mambo haya ya vijana wetu, wakili msomi Madereka ameongelea vizuri sana kwamba uraia pacha by default kwamba bado upo. Fikiria una kijana ambaye akifikisha miaka 18 anahitaji sasa aamue either anachukua uraia wa nchi moja au ile nchi nyingine. Lakini hata katika mazingira yetu ya Kitanzania, kijana wa miaka 18 bado ni mtegemezi, bado yuko nyumbani. Sasa unampa kijana wa miaka 18 maamuzi magumu na makubwa ambayo nadhani hayalingani na umri wake. Hata tukiangalia kwenye psychology, makuzi ya watoto, bado ni kijana mdogo, lakini pia yuko katika muda ambao ni muhimu sana katika maisha yake, kwa maana ya kwamba sasa anategemewa kujiunga na chuo kikuu, akapate ujuzi.
Mm. Mm.
Alafu huyu unamweka njia panda aamue bila hata kuwa na ujuzi. Kwa nini hata usingeongeza muda angalau hata iwe miaka 25 au 30, angalau apate ujuzi, hata akirudi Tanzania anakuwa productive, kuliko kumtaka aje Tanzania akiwa hana qualification.
Mm. Okay.
Utamwajiri wapi?
Mm.
Yeah? Lakini pia inampa fursa ya yeye kuijua hata system ya nchi ambao kama yuko nchi ambao ni nzuri ina maendeleo na teknolojia, kupata ile technical know-how, yeah, ambao huko atakuwa pia ameongeza wigo, yani ile network, professional network ambayo inaweza ikaja kusaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tukumbuke kwamba hawa vijana ambao labda pengine wamezaliwa nje ya nchi au wamekulia nje ya nchi wanahitaji muda wa kutafakari na kuona kwamba manufaa yao ni yapi.
Mm.
Mfano, juzi kulikuwa na video inatembea mtandaoni ya jamaa wa Nigeria na mwingine wa Ghana ambao walisema wazazi wao walitoka siku nyingi kule kijijini wakaja Uingereza kwa maana ya kutafuta maisha, lakini hawakuwahi kuwapeleka watoto wao kule nyumbani.
Mm.
Sasa huyu ndugu Fashan, nadhani mnaweza mkawa mnamjua, mchezaji alikuwa mchezaji wa mpira Mwingereza tu, tena anajulikana vizuri sana.
Mm.
Hata huyu nani, nimesahau jina lake, yule tuliyemteua kuwa balozi wetu wa Tanzania alikutana na mheshimiwa rais kule Switzerland kwenye mkutano wa Economic Forum hivi majuzi yule. Na yeye amerudi sasa kijijini kusema kwamba sasa ninafuata ule mzizi wa wazazi wangu ili nikasaidie kile kijiji ambako wazazi wangu walitamani wakisaidie, lakini hawakupata hiyo fursa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wana nafasi ya uraia pacha, ndio maana wameweza kufanya hivyo, lakini kama wangekuwa wamezibiwa ile mirija, wasingeweza kufanya hivyo kwa sababu ile network ingekuwa imekatwa.
Asante sana Dr. Fred. Balozi Mindi, kwa maana kwamba haya ni maoni mengi. Ofisi yenu ina kazi sana, inapokea milima ya maoni kama hayo mnayachakata. Lakini bahati nzuri kwenye serikali ya awamu ya sita kunaonekana kuna progress, kuna hatua, yani kuna hata ile kunusa, kuna hata ile kukaa karibu na uwaridi.
Sahihi kabisa.
Kwa maana kwamba unaweza ukasema huu mlolongo bado tuna safari ndefu sana, ama kadri tunavyoenda vitu vinafanyia kazi ya haraka, kuna siku tiki itatoka tu, jamani mambo yako hivi.
Kama Mtanzania na kama mzalendo, ninaamini kabisa lazima tupige hatua. Kwa maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Rais, ni dhahiri kabisa kwamba tutapiga hatua na sisi kama wizara tunafanyia kazi. Lakini mojawapo ya mambo ambayo nilikuwa ninazungumza na nashukuru kwamba mwanadiaspora Dr.
Dr. Fred.
Freddy umeingia kidogo kwa kuchelewa, lakini nilishazungumza hapo awali baadhi ya hatua ambazo tumepiga na msingi wa hizo hatua ni nini. Na ninaamini kabisa kwamba kwa hadhi ambayo tunaitaka ama tunaenda kuifanyia kazi itatoa pia fursa ya masuala hayo yote uliyoainisha kuchakatwa sasa rasmi. Kwa sababu kama unavyosema ni swala muhimu sana kusikia pia na wao diaspora nini ambacho wanakiona kwao ni tatizo. Lakini pia tusisikize diaspora wa aina moja. Tusikize, kwa sababu kuna diaspora wa aina nyingi. Diaspora mwingine kuwa na uraia pacha sio kipaumbele.
Kipaumbele.
Lakini anataka kitu kingine ambacho kitamwezesha yeye kupata maisha ambayo ni bora na maisha ambayo ni sahihi na pia kuleta mchango nyumbani. Kwa hivyo mimi nadhani hatua tunayopiga sasa hivi kama mkurugenzi wa diaspora pale, hivi juzi alikutana na diaspora wa Marekani, anakutana na diaspora wa Uingereza, anakutana na diaspora wa mataifa mbalimbali wa Arabuni, diaspora wa Australia, ili kuangalia, kwa sababu kwenye mahusiano baina ya nchi na nchi huwezi ukasema tunampa Mtanzania anaishi nje uraia pacha, lakini bila kuangalia kwenye hiyo nchi wanaruhusu uraia pacha, kwa sababu kwenye hiyo nchi ambayo alipo inawezekana kabisa wao uraia pacha hawaruhusu. Kwa hiyo ukimpa uraia pacha ina maana kwamba umemuondolea automatically uraia wa ile nchi ambayo ndio anapata nayo mkate. Kwa hiyo tunasema kwamba tuangalie masuala ambayo yanaweza kuwa mtambuka kwa nchi zote ili kulinda maslahi ya yule Mtanzania. Kwa sababu sisi maslahi yetu kama serikali tutayalinda, lakini je, yule Mtanzania atanufaika? Kwa hiyo kwa kuweka hadhi maalum kwa kuanza nayo, lakini pia kwa kufungua wigo wa mjadala kama alivyosema mwanadiaspora pale kwamba tusijifiche kwenye mazingira fulani fulani, kwenye hofu.
Hope.
Tuangalie jinsi gani ambavyo kama kweli hofu ipo, basi tukae na wenzetu wa uhamiaji, tukae na wenzetu wa mambo ya ndani, Wizara ya Mambo ya Ndani. Sisi kama serikali kuna mijadala mingi sana ambayo tayari imeshafanyika toka Mheshimiwa Rais Samia atoe yale maelekezo. Kwa hiyo nimhakikishie mwanadiaspora yote pale, popote pale duniani alipo kwamba wizara imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kukaa na watu, taasisi za serikali za ndani kuangalia ni mambo yapi ambayo sasa hivi tunasema kwamba yakiangaliwa tunaweza tukafika muafaka kwa hatua hii tunaenda kuichukua. Lakini pia tukifika kwenye hii hatua, je, itafungua mlango mpana zaidi wa kufika kule ambako tunataka kwenda?
Asante sana kwa hilo swali Dr. Balozi Mindi. Tutaendelea muda mchache ujao. Endelea kutazama mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena. Uraia pacha una faida gani? Ndivyo ambavyo tumekuuliza kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa eatv.tv. Kasonta Joseph kwenye ukurasa wetu wa Facebook anasema kwanza kabisa Mayele tutamuita Taifa Stars, labda itasaidia kidogo.
Yaani kwa masuala ya uraia pacha. Mwingine anaitwa Henry Mawaya anasema hapana, kwa nini turuhusu uraia pacha? Kila kitu kipo Tanzania. Mfano tunashindwa kutengeneza na tukiruhusu si ndio tutapotea kabisa. Mark Voice itapelekea kupush nchi yetu sekta nyingi kwenye uchumi, pia kwenye timu ya taifa kulingana na matamanio ya wengi players kutaka kuchezea Tanzania. Kuna wakati Wakili Madeleka, kuna mchezaji mmoja wanasema ana asili ya Zanzibar, enzi tunaita Coastal Stars, ni Mtanzania kwa kule bla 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 bla, kwamba ikaonekana angekuwa na uraia pacha jamaa angetufaa sana, licha ya kuwa na akina Samatta angetufaa sana kufanya mambo pale kati, kuchagiza timu yetu ya taifa ambayo tumeona kwenye AFCON kidogo Uganda wametuchachafya kidogo, lakini mambo labda yataenda vizuri huko mbele. Kimsingi sasa kwa namna ambavyo ushauri unaendelea kutolewa kwa serikali kutoka kwa wadau kama kina Dr. Fred kutoka diaspora mbalimbali, unadhani sasa tukija katika upande wa kisheria kunaweza kukawa sasa na mabadiliko makubwa sana ambayo yatatakiwa yafanyike kwenye sheria zetu ili kuhakikisha wenzetu sasa wanaona mambo yamekaa sawa kama zilivyo nchi nyingine?
Nakushukuru kwa swali zuri. Ni muhimu ikafahamika kwamba kwenye jambo lolote unapotaka kulifanya ambalo lina affect au linaathiri moja kwa moja ustawi wa jamii au ustawi wa mtu mmoja mmoja, ni vizuri kufanya utafiti. Kwa sababu ukifanya kwa kukurupuka unaweza ukajikuta unalifanya ndivyo sivyo. Sasa kwenye swala la uraia pacha, pamoja na kwamba limezungumzwa sana, lakini uzoefu unaonyesha hata kwa majirani zetu kwamba sisi Tanzania tumechelewa sana kuchukua hatua, kwa sababu naamini hakuna utafiti wa kisayansi uliofanyika ili kuweza kujustify hizo hofu ambazo Dr. Fred amezungumza, hofu za fear for the unknown. Hakuna utafiti wa kisayansi. Na ndio maana mimi natoa rai kwa serikali kwa sasa hivi kwamba ili kuweza kufanya kuwa na mjadala mzuri, kwanza swala hili liwe shirikishi, lakini tujifunze pia uzoefu kutoka kwa nchi ambazo hata majirani zinazotuzunguka hapa, ambazo ni washirika wetu katika jumuiya mbalimbali za kimataifa na za kikanda, kwamba Kenya kwa mfano, uzoefu wao ni upi, wanapata faida gani kwa kuwa na dual citizenship? Zile hofu ambazo sisi tunazo, Kenya wamezimitigate kwa kiwango gani? Uganda, Zambia wamefanyaje kuweza kuwa na uraia pacha lakini bila kuathirika na hizo hofu ambazo sisi tunazo. Lakini kuna uzoefu wa moja kwa moja ambao unaonyesha kwamba ukishakuwa na uraia pacha faida ni nyingi mno kuliko hasara. Nakubaliana na Mheshimiwa Balozi kwamba katika nyanja za kisheria ni lazima pia tuangalie, tu revisit pia sheria za nchi zingine ambazo Watanzania wengi wametapakaa huko duniani, kwamba tunaweza tukaruhusu hapa, kumbe tukawaharibia status zao. Kwa mfano, ikitokea kuna mtu ana uraia wa nchi nyingine alafu akaja Tanzania kukaa na nchi yake alikotoka haina sera ya uraia pacha, wakitangaza leo kwamba kuna wameruhusu uraia pacha, ina maana hapa kwetu sitamkataa huyo mtu. Kwa hiyo rai yangu tu katika hili ni kwamba tufanye utafiti wa kutosha wa kisayansi, sio wa kihistoria, kwa sababu sababu zote hizi ambazo tunazozitumia ni za kihistoria.
Ni kihistoria.
Mwalimu Nyerere alikataa, sijui walifanyaje waliotuletea uhuru. Lakini zikifanyika tafiti za kisayansi, mimi nafikiri na kama watu wote watashirikishwa, tunaweza tukafika tukawa na msimamo mmoja. Kama tunakataa uraia pacha, ni msimamo wetu kama taifa, na kama tunakubali kuwa na uraia pacha pia ni msimamo kama taifa. Lakini tukikataa, hakuna ushirikishwaji, alafu serikali inasema inakuja na sera ya uraia pacha wakati watu hawajashirikishwa, watu watailaumu serikali. Na serikali ipo kwa ajili ya wananchi. Ukisoma ibara ya 8, ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania inasema wajibu wa kwanza wa serikali ni ustawi wa watu wake. Haijasema hao watu wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania hawataki kuwa na ustawi. Ni jukumu la serikali pia kuangalia Watanzania walioko kule nje wanafanya nini kwa ustawi wao binafsi, lakini pia wanatoa mchango gani kwa ustawi wa nchi yetu ambao bado tunayo. Kwa hiyo ujenzi wa taifa la Tanzania unamhitaji kila Mtanzania popote pale alipo.
Na I hope inaweza ikawa ni jaribio labda la kwanza kwa kiongozi mkuu wa nchi kuzungumza alivyozungumza na Tanzania na Marekani kwamba ni swala tunaloliweka kwamba hata hadhi maalum sidhani kama imeshawahi kutokea huko nyuma.
Hadhi maalum kufikia hapo ni masuala ambayo ni yame build upon.
Okay.
Yaani kwa sababu mjadala wa diaspora na kujali ni madiaspora ni Ni hatua ambazo zilipigwa hata na viongozi wa nyuma.
Mm.
Kama ukiangalia hata kuanzishwa kwa kitengo maalum Wizara ya Mambo ya Nje kinachoshughulikia na mambo ya diaspora ni commitment ya serikali zilizopita kwenye awamu zilizopita kwamba sasa tumeona kuna manufaa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Zamani ilikuwa ni kitu ambacho hatukisikii kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nataka kumhakikishia wakili msomi kwamba hizi hatua mpaka tunafikia tuna wizarani pale kuna sehemu maalum ambayo inashughulikia diaspora, pia ni mojawapo ya hatua katika kufanikisha hili.
Mm.
Lakini unavyosema nini research za kitaaluma ama za kisayansi, hiyo yote imejumlishwa mpaka kikaundwa kitengo maalum ndani ya wizara cha diaspora.
Za kisayansi cha diaspora.
Na pia ilikuwa ni mojawapo ya mipango ya wizara kwamba kila waziri anapotoka kwenda nje ya nchi kuzungumza na Watanzania.
Okay.
Nadhani hiyo swala zamani halikuwepo huko nyuma tulipotoka.
Mm. Mm.
Yaani kwa wewe ni Mtanzania umeshatoroka nchini ama umeondoka nchini, umetafuta maslahi mema, kwa heri, hatukujui. Lakini kutokana na hizi utafiti, lakini maoni, ushauri kwenye serikali kwamba jamani, hawa ni watu, hawa ni Watanzania na sheria na taratibu na katiba yetu inataka uwalinde hata kama uko nje ya mipaka yako.
Mm.
Ndipo hapo jitihada za wizara sasa zikasema kwamba sisi kama wizara kwamba kwanza namba moja, kama wewe ni Mtanzania unapotoka nje ya nchi, jua ubalozi wako. Hata kwenye passport kule imeandikwa, kwa sababu unapotoka si unatoka na passport yetu ya Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifika kule, kama ukiamua kwamba sasa umekwenda kuwa raia mwingine kutokana na maslahi mazuri, lakini awali kule kwenye passport yako kuna sema kabisa ukishafika kwenye nchi unayoenda, tafadhali ripoti kwenye ubalozi ulioko karibu, ubalozi wa Tanzania. Kwa hiyo ukipata tatizo lolote, ukipata issue yoyote ile, unaenda ubalozini. Kwa hiyo ubalozi pia una dawati maalum ya kushughulikia matatizo au masuala ya diaspora. Kupitia kwao tunapata sasa hizi tafiti, tunasema tafiti za kisayansi.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunagundua kwamba pengine sisi kama serikali hatuishi kwenye fear of unknown, ila tunaangalia kwamba je, kutakuwa kuna masuala mengine ambayo tutayaruka tukifanya huu mchakato sasa hivi, hayo masuala ni yapi?
Okay.
Tuyajumuishe yote, tukae na tuwe na mjadala wa pamoja wa kitaifa. Nadhani bunge la mwaka jana liliridhia hivyo kwamba tuwe na mjadala mpana zaidi ambao sasa utahusisha sio tu diaspora, sio tu wizara au serikali, lakini watu wasomi ambao wanaijua sheria na katiba ya nchi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo sasa hivi yapo, mwanzoni kule hayakuwepo. Ndio maana baba wa taifa alisema cha kusema.
Naam. Asa
Labda mwandishi kidogo kabla hujaingiza swali lingine, ni swala la muhimu sana kwa sasa kulizungumza. Watanzania walioamua kuukana uraia wa Tanzania ama walioamua kuchukua uraia wa nchi zingine huko walipo, sheria yetu inawakataa. Lakini sheria yetu kwenye kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uraia inatambua raia wa Tanzania yule ambaye kazaliwa kama kundi la kwanza la raia ambao tunao. Sasa swali, uraia wa Tanzania kwa kuzaliwa unaweza ukanyang'anywa kwa njia gani? Kwa njia hii ya kwenda kuchukua passport ya Uingereza unanyang'anywa, yani historia yako, kwa sababu wewe ukuomba kuzaliwa hapa na hakuna cheti utapewa kwamba sasa wewe bana wewe Mtanzania. Hapana, ila sheria inasema ukizaliwa hapa wewe ni Mtanzania.
kama kuna kitu naona unataka kukiingizia hapa.
Iweje uraia ambao hukupewa na mtu yoyote? Kwa sababu raia hizi raia mbili hizi,
Eh. Mm.
Ni kwenda kuomba na kupewa.
uraia wa kuomba huu unaomba, wa kuandikisha huu unaomba, Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri kisheria ndio mwenye mamlaka ya kukupa uraia wa Tanzania. Huu uraia mwingine pia wa kurithi na wenyewe to some sort, kwa sababu kuna process ya kufanya renunciation, unaukana ule uraia wa kule ulikozaliwa. Lakini huu wa kuzaliwa hapa hapa ndani, nani ana mamlaka ya kukunyang'anya kitu ambacho hakukupa?
Mm.
Yaani kisheria mimi nashukuru kuna baadhi ya Watanzania wameamua kuchukua hatua kwenda mahakamani, kesi iko Mahakama Kuu ya Tanzania ya kikatiba, kujaribu kuchallenge sheria ya uraia mwaka 95 ambayo inasema Mtanzania akiwa nje akachukua uraia wa nchi nyingine, na of course kule nchi nyingine anapewa makaratasi tu, hapewi uraia kimsingi.
Yeah.
Lazima tutofautishe makaratasi na uraia.
Naam. Mm.
Uraia wa kuzaliwa hamna mahala uliapply, hakuna authority ilikupa, wewe umejikuta umezaliwa.
Mm.
Sasa inawezekana naturally.
Natural.
Sasa inawezekanaje mimi nimeenda Uingereza nimepewa passport tu, sikuzaliwa Uingereza, alafu niseme nikichukua passport ya Uingereza mimi huku nakuwa sio Mtanzania.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru Watanzania wenzetu hawa ambao wamekwenda mahakamani, na nafikiri kupitia njia hii ya kimahakama tutapata sasa msimamo mzuri wa kisheria kwamba je, huyu Mtanzania aliyezaliwa hapa Tanzania Anaweza akapoteza utanzania wake kwa kuwa na passport ya nchi nyingine tu?
Sasa napenda, unajua ukiwa wakili msomi unaweka mjadala wako kisomi zaidi. Kwa hiyo nimependa ulivyoweka kwamba kuna watu ambao wameenda mahakamani ku challenge hiyo. Na nadhani mimi kama mwanadiplomasia napongeza kwamba hiyo pia inatoa fursa ya kuwa na mjadala mpana. Sasa mjadala ni kuchukulia, kwa sababu mahakama itakachofanya itatoa uamuzi. Kutakuwa na precedent kwamba jamani, kwenye kesi namba fulani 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 ya mwaka fulani kulikuwepo na challenge kwenye hichi kipengele. Uamuzi wa mahakama ulikuwa huu. Kwa hiyo utachangia mawazo yetu na msimamo wetu kama nchi utakuwa na msingi imara zaidi. Huko mbeleni tunazoea kwenda, tunaweza tukachukua uzoefu sijui wa Kenya, sijui wa wapi wa wapi, wa nchi karibu. Lakini pia kuna baadhi ya nchi ambazo ni majirani zetu hawana hata raia moja ambaye anataka kwenda kuishi nje. Kwa hiyo swala tukaenda kwa consult swala ya pacha, wanatuangalia wanasema hivi katika mazingira yapi watu wenu wanaamua kwenda kuishi nje. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatuelewi.
Balozi,
Lakini ukifika kwenye masuala ambayo mnakuwa na msingi imara kama taifa, mnaenda pamoja kwamba tumefikia uamuzi huu baada ya kuconsult na sheria, baada ya kusikiliza maamuzi ya kesi mbalimbali ambazo zimeenda kwenye mahakama yetu, baada ya kusikiliza maoni ya diaspora walioko nje. Mimi nadhani kwa sauti moja tutakuwa na kauli. Na hili swala madam Mama Samia kalishika, mimi nadhani mwaka huu tutapata, yani awamu hii ya utawala wake tunaweza tukapata jambo.
asante. Tutapata jambo hapa. Asante sana Balozi Mindi Kasiga.
Naam.
Kamala, nimeulinda muda wako, umekunyang'anya hapa, nimeshindwa kwa control. Hata Dr. Fred nimelinda vile vile muda wako. Muda mchache ujao mtazamaji, tutarudi kumalizia mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga, Mariam Shabani.
Dennis Chisaka, Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji, hapa tukiwa tunahitimisha mjadala wetu kuhusiana na tija ya kuwa na uraia pacha. Ninafahamu Dr. Fred Longino ulikuwa ukisikiliza sana ukiwa hapo Scotland. Unataka kuzungumza nini na serikali juu ya hatua nzuri ambazo zinaendelea? Serikali iko hapa. Kwa maoni ambayo unapokea hapo kama mwenyekiti wa Tanzania waishio Scotland, hali kadhalika wewe binafsi ambaye una hamu kweli labda ya kuja kuwekeza huku nchini, karibu sana, serikali iko hapa.
Mi kwanza nashukuru kwamba serikali imefikia hatua ikaona kwamba hili jambo ni la mbolea, linahitaji kuchukuliwa hatua. Tunajua kwamba hata tunavyozaliwa tunapitia hatua mbalimbali mpaka kukua. Kwa hiyo mengine inawezekana ni kutokana na uelewa. Kadiri uelewa unavyoongezeka na maarifa mapya yanavyoongezeka, pengine inawezekana siku moja sasa serikali ikafikiria kwamba labda tutoke kwenye mchakato wa hadhi maalum, sasa tuende kwenye uraia pacha, kama itaonekana kwamba ndivyo itakavyofaa. Lakini pia tunapoangalia kwamba tunapata maoni, maoni ya wadau tunayapata kutoka kwa kina nani? Kwa sababu nakumbuka kwenye mchakato wa katiba kwenye tume ya Warioba, maoni yalikuwa yanatofautiana, lakini kulikuwa na hekima. Akina wakili msomi Madereka wanajua zile hekima za mahakama. Kuna hekima ambazo tume iliangalia ikasema kwamba hili swala, pamoja kwamba tumeuliza watu wengi pengine wameonyesha hawahitaji, lakini kulikuwa na busara za tume ikasema kwamba hili swala nadhani katika mazingira ya sasa halikwepeki. Kwa hiyo hiyo ni moja, kwamba tunaoenda kuwauliza wanauelewa, au sisi mijadala tunayoifanya tunaifanya katika mwelekeo mmoja, one directional thinking, kwamba sisi tuko kwenye negative 2, negative 2, au tuko kwenye positive 2, tuko kwenye positive 2. Tuna ubalance vipi mjadala wetu? Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu tutakapokuwa tunaendelea kufanya hii mijadala. Lakini pia tunapokuwa tunaangalia namna ya uraia pacha, namna ya kuupata. Kwanza uraia pacha ni swala la maombi. Mheshimiwa Balozi Mindi, umesema kwamba nchi nyingine haziruhusu uraia pacha, kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa wengine ambao hawahitaji. Hii ni by choice.
Inawezekana mkaruhusu uraia pacha, watu wengine wasiombe.
Kweli.
Sio lazima kila mmoja kwamba sheria imeruhusu kila mmoja aombe, lakini pia ndani ya nchi tunaweza tukatengeneza mazingira, sheria, kanuni ambazo zinasema kwamba hata kama ni raia una uraia wa pili, kuna mazingira fulani ambayo labda kuna vitu fulani ambavyo huwezi ukavifanya. Kwa hiyo ni swala la kuweka ule utaratibu wa kuwezesha ile sheria iweze kufanya kazi, lakini tunataka zile options, whether mtu anapenda hadhi maalum, anapenda uraia pacha, hizo options ziwepo kwamba mtu achague kwa hiari yake kwamba mimi naona nadhani hadhi maalum ni nzuri zaidi kwangu, au mimi naona uraia pacha ni mzuri zaidi kwangu kulingana na mazingira yangu na familia yangu na nchi yangu. Kwa hiyo yote hiyo ni michakato. Kwa hiyo kusema kwamba tunahofia nchi nyingine wengine watapoteza hiki, sidhani kama ni hoja nzuri, kwa sababu uraia ni by choice na unaamua kumpa au kutompa. Na pia swala jingine ambayo ameliongelea Mheshimiwa wakili msomi kuhusiana na uraia wa kuzaliwa, kwamba ukizaliwa yani hauondolewi ile historia ya kuzaliwa kwako. Lakini hata kwenye nchi ambazo tunakaa kama hivyo, tuna watoto pasipoti zao zinaonyesha kwamba umezaliwa wapi. Wanaonyesha kijiji chako, wilaya yako, mkoa wako. Kwa hiyo ndio maana nikatoa ule mfano wa yule Shamim Begum ambaye alitorokea Syria kwenye vikundi vya ugaidi. Pamoja na kwamba alizaliwa nchini Uingereza, wazazi wake walitoka huko bara la Asia zamani, lakini hana uraia wa nchi nyingine, wamemzuia kuingia nchini kwa sababu sheria ipo inayoweza kufanya hivyo, kwamba ukifanya kosa wewe sio mwenzetu tena, kwa sababu sasa umekiuka yale maadili na utaratibu wa kawaida ambao tunamtarajia mtu mwema aje aisaidie nchi yetu. Kwa hiyo hayo mazingira yapo. Kwa hiyo hizi ndio hofu ambazo tunaona kwamba pengine serikali haijaziangalia sana, kwamba tufanye nini, kama ni teknolojia, kama ni sheria. Nadhani hapo ndio tuangalie na tuangalie sasa nini tunaweza kufanya pamoja kama taifa.
Asante.
Lakini mimi nashukuru kwamba angalau tumeanza na hatua, hata kama ni ya kuchechemea, lakini tumeanza somewhere.
Tunasonga. Asante sana Dr. Fred kwa kumalizia Kamala.
Yeah, kama alivyosema, nadhani hata nani ile sheria ya vyama vingi, na watu wengi walipiga kura wakasema hili jambo hatulihitaji, lakini kwa utashi wa kipindi kile ilikuwa ikwepeki. Mwalimu akasema tunaweza kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mazingira tulionayo kwa sasa, kuna demand kubwa na tumeona kuna mabadiliko mengi yanatokea. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo tumeliongea hapa, roots, yani kwamba mimi nilizaliwa sehemu fulani. Kwa mfano kama sisi kwetu ukifa, hata kama umefia Marekani, wanatamani wa kusafirisha warudisha wakuzike nyumbani kwenu, kwa sababu wanasema hapa ndo waliweka kitovu chake, yani makaburi ya baba na kina mama.
Sasa. Ndio.
Ni imani ambayo watu wanaishi nayo, ukiachana na mataifa mengine ambayo wao hawana hizo mila na nini, lakini kwetu sisi nadhani inakuwa na uzito fulani na ina old water. Kwa hiyo nadhani tusiwaache tu kwa sababu wako kwenye hizo nchi, lakini kama kunaweza kuanza utaratibu maalum wa kuwatambua na wakapata fursa na kuengage ili wakati mchakato unaendelea, kwa sababu tuwezi kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka nguvu na nini itapatikana kwenye kipindi chake akimaliza. Anaweza akaja rais mwingine akapiga stop, mchakato ukasimama kabisa kwa kipindi fulani.
Na asante sana.
Kwa hiyo
Wakili Msomi Madeleka, tumalize naye kwa dakika moja kabla hujamaliza na serikali.
Well, mimi kwanza nashukuru kwamba sasa hivi walau swala hili linazungumzika kwa uwazi, na pamoja na kuzungumzika kuna hatua ambazo zinachukuliwa. Balozi Mindi amezungumza hapa na kwa kweli zinaonekana. Sasa wito tu ni kwamba tutoe ushirikiano, kwa sababu jambo hili ni letu wote, halipaswi kufanywa na mtu mmoja, liwe shirikishi, kwa sababu tukikosea tutakuwa tunazama wote, tukipatia tutapata faida wote. Kwa hiyo una maoni yako mazuri yatoe, na bahati nzuri waziri nani balozi amesema kwamba pale wizarani wao wana kitengo maalum cha masuala haya diaspora na nini, unaweza ukapeleka maoni yako, watayapokea na kuyachakata, na hatimaye tukapata kitu ambacho kitatusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye swala hili la uraia pacha, faida au hasara. Nashukuru.
Asante sana.
Yaani Balozi Kasiga, watu wanavolishadadia mpaka wasema wanataka kuwa wazungu nini? Sawa. Kwa maana ya kwamba hapo Dr. Frederick Longino, wakati huu tukihitimisha sasa na serikali, wewe binafsi unaona kabisa kuna mwangaza wa hatua kubwa zaidi kupiga, na siku moja tukasema kwa sekunde chache sana, siku moja tukasema Dr.
Yeah.
Frederick yuko Scottish, lakini huku nyumbani sijui ni wapi huku Tanzania, sijui mkoa gani bwana.
Mi natokea Mwanza, mi nyumbani ni Mwanza, Kwimba.
Mwanza. Kwa hiyo tukasema huko huko Mwanza kidogo na dagaa dagaa pale, lakini Scotland hapo Edinburgh nako na mambo yako. Unaona huo mwelekeo, si ndio eh?
Yeah. Yeah, mwelekeo nauona mimi, ambacho ningeomba serikali ni hizo kwamba itazame kwa kutafakari zaidi. Mfano, naomba nitolee mfano kwenye sheria ya ardhi, nadhani namba 4 ya mwaka 1999, nadhani kifungu cha 19 au 20 pale, ambacho kinasema mfano kama raia wa kigeni hawaruhusiwi kumiliki ardhi. Sasa inapokuja kwenye mfano wa Tanzania ambao wamechukua uraia wa nchi nyingine, maana yake inabidi wapitie, kama wanataka kuwekeza Tanzania, inabidi wapitie kituo cha uwekezaji. Na wakipitia ni mlolongo mkubwa. Sasa nyingine sio kwamba kila mwana diaspora au kila mwenye uraia pacha ana uwezo wa mtaji mkubwa. Anaweza akawa na mtaji tu wa kawaida hata wa kuanzisha kuku 100, ufugaji wa kuku 100. Huyu anakuwa anazuiliwa kwa sababu vigezo vinamzuia, lakini akiwa na uraia wa nchi pacha, maana yake ataweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna kitu ambacho saa nyingine kinanishangaza kiasi fulani, kwa sababu mwekezaji akija anapewa wanaita ile lease ya miaka 99, si ndio? Ile
Yeah.
anapewa ile kumili, yani wanaita ni Kiswahili
Hati.
Hati.
chake kizuri, yeah, hati ya miaka 99.
Hati.
Sasa ukifikiria umri wangu wa kuishi ni chini ya hapo. Kwa hiyo maana yake nitakufa, hata atakayekuja kumrithisha hatutaweza hata kuyafuatia yale mafaili. Kwa hiyo huyu ni sawa sana kwamba amepewa uraia automatically wa kukaa Tanzania, kwa sababu kuwa na kuweza kulizi kwa miaka 99 mpaka vizazi vimekufa haviwezi hata vikatrace hii mikataba, ni jambo la kushangaza.
Naam.
Na hicho ndio kitu ambacho pengine uraia pacha unaweza nao ukasaidia, kwa sababu automatically mtu kama huyu amepewa uraia pacha indirectly pasipo kujua.
Asante sana.
Lakini tuweke sasa mazingira kwa hao raia wetu wa Kitanzania na wenyewe waweze kufaidika.
Asante sana. Asante sana Balozi Mindi, kwa kumalizia kabisa, vilevile tukikushukuru sana Dr. Fredrick Longino, kama utakatika hewani, lakini tunakushukuru pia kwa muda wako wa kushiriki kwenye huu mjadala. Nitakuaga hapo baadaye kama utaendelea kuwa nasi. Kwa kumalizia kabisa, Dr. Mindi, ni kwamba watu wawe wapole kiasi gani wakati mambo yanafanyiwa kazi? Kweli anaonekana anafanyiwa kazi, lakini wawe wapole kiasi gani kupata ile cream sasa?
Hapana, mimi mtangazaji nitatofautiana na wewe, sitaki watu wawe wapole.
Okay.
Nadhani tunataka kusikia haya mawazo.
Okay.
Kwa sababu mawazo kama wakili Msome alivyosema yatatufanya sisi tutoke na sera ambayo ni nzuri zaidi, imara zaidi kwa ajili ya kujali watu wetu na kujali ule Utanzania wetu. Kwa sababu kwa kweli kidiplomasia Tanzania tuna kauli. Duniani tunasifika, tunajulikana, tunajihimiza na tunajitafakari kwenye masuala mbalimbali ya kidiplomasia ambayo yanatufanya sisi Tanzania tuonekane ni vinara, waanzilishi wa jambo fulani, na tunalolianzisha lazima linafanikiwa. Kwa hiyo ni vile vile kwenye hili swala la diaspora tulifanye kwa uangalifu, tulifanye kwa kushirikiana na wadau kama Dr. Frederick. Atuambie yeye maoni yake, mtazamo wake, faida zake zikoje, hasara zake zikoje. Lakini pia tufanye kwa kushirikisha taasisi zetu nyingine, kwa sababu hili jambo tukilibeba tu sisi mambo ya nje, Wizara ya Ardhi hataelewa umuhimu wa kutoa ile dhamana ya ardhi kwa Watanzania. Lakini pia huo uraia ambao Wizara ya Mambo ya Ndani inawapa raia wa nje, mimi nadhani ni miaka 33, 66 na 99 ziko kwenye ngazi, sio miaka 99 moja kwa moja. Lakini pia ni huo huo unaweza ukatolewa kwa Mtanzania ambaye ni kama unampa uraia pacha. Kwa hiyo ukiangalia ni kitu ambacho lazima tukiangalie pamoja na wadau wengine serikalini, wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi, tuwashirikishe pia waelewe hili swala vizuri, ili kwa pamoja sasa tukitoka na kitu kiwe kimoja. Kwa hiyo mimi nadhani Tuwe na sauti wakati tunaendelea kusubiri, na sidhani kama tutasubiri sana, lakini niwahakikishie pia Watanzania wanaotuangalia kwa kupitia kipindi hichi kwamba serikali ya Tanzania na mfumo wetu, kwa kweli nina haki ya kusema kwamba najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu tunaenda kwa kupasiana vijiti haya mabadiliko ya serikali. Kwa hiyo serikali zote toka wakati wa Mheshimiwa Baba wa Taifa mpaka sasa hivi awamu ya 6 tumeona ni jinsi gani ambavyo tumeanza kuchukua hatua kwenye swala la diaspora. Kwa hiyo haya yanayofanyika sasa hivi na kwa spidi hii hii, akija wengine hayatakufa. Labda niseme tu hivyo. Hamna mtu atakayesema kwamba yaliyopita tuyaweke pembeni, tuanze upya sasa, silitaki hili swala la diaspora. Nadhani tumeshapiga hatua, na ndio maana kila hatua tunayopiga tunalirasimisha kwa sera na tunaliwekea mifumo ndani ya serikali ili ya kuliratibu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani tulipofika hakuna kiongozi ambaye atasema hili swala tuliache halina manufaa.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Vijana wanasema hakuna mbambamba. Nakushukuru sana Balozi Mindi Kasiga. Asante sana kwa muda wako na kutakia majukumu mema pale wizarani.
Naam.
Najua una mambo mengi sana, kichwa chako kinawaka moto hivi.
Hili pia ni mojawapo la jukumu langu la msingi.
Asante sana.
Asante.
Nakushukuru sana ndugu yangu Dickson Kamala kijana. Hali kadhalika Peter Madeleka wakili msomi. Dr. Frederick Longino, asante sana Musukuma ya Mwanza ukiwa hapo Scotland. Asante sana kwa muda wako vile vile.
Nashukuru pia kuwa sehemu ya mjadala huu na karibuni tena, na nyie mkifika huku msikose kututafuta.
Kwa kweli.
Milango iko wazi kama
Asante.
Asante.
Usukumani tu. Hamna sababu ya kuomba ruhusa ya kuja.
Nashukuru sana.
Wewe fika, piga simu, nipo hapa, karibu.
Asante sana.
Haya, asanteni sana.
Bahati mbaya huko hakuna wale dagaa. Mtazamaji, tukiwa hatuna la ziada, mimi ni Samson Charles na kutakia endelea kutazama vipindi bomba na makini sana hapa East Africa TV, lakini baki salama.